Jana nimelala usiku nikaamka usiku kufungua
Eh? Mbona mauzauza? Ah, nenda Mama Joyce. Unasema hebu angalia huyu.
Usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne nililala. Nikaamka usiku kuongea nikakuta siwezi kuongea. Jana nimeamka nikajua masaa nikawa siwezi kuongea bado vile vile. Mpaka sasa hivi niko hivi hili chochote. Na masikio huko kama kuna vidonda ndani.
Sasa mbona mdomo unafanya kama una meno?
Yaani ndivyo nilivyo sasa hivi naweza kuongea kidogo. Siongei kabisa.
Sasa hivi ndio unaanza kuongea kidogo baada ya kupanda hapo.
Eh.
Sasa mbona mdomo uko kama kibogoyo?
Sio kama napenda nikiweka hivi siwezi.
Kuweka hivi sawa uwezi.
Hivi siwezi.
Kuanzia lini hiyo hali?
Imenipata juzi usiku, katikati ya usiku.
Wewe unaishi wapi?
Njia panda Neruka. Kuna rafiki yangu waga anakuja hapa akaniambia juzi jana leo maombi hamna.
Kwa hiyo ulimi mzito.
Ulimi mzito ndio.
Na mbona unafanya hivi? Kama wewe. Nikikwambia utoe 10,000 nikale kitimoto nakosea? Ah, nakosea? Na wewe natakiwa utoe bila kujioji wala kujiuliza. Sasa hebu angalia, angalia kama kaeka ugoro. Hebu angalia, dunia ina mambo hii, ina mauzauza. Na hivi mnajifunza nini nyinyi watu mliokuwa kwenye ibada hii ya Jumatano? Hii ibada ningekuwa mimi nisingekosa ibada za Jumatano wala. Hebu angalia. Anasema kuwa hivi. Juli.
Uzauza baba.
Yesu anatuonyesha mambo ya ajabu sana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaamini Mungu anatenda sasa miujiza na maajabu? Hii ni saa ya miujiza na maajabu Mbagala Kuu. Hii ni saa ya miujiza na maajabu Mbagala Kuu. Hey! Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kinywa chako kirudi. Mdomo wako kae sawa. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Toka! Haya, fanya haraka. Wewe nani? Wewe nani?
Leonila.
Wewe nani?
Leonila.
Eh? Haya, toka.
Leonila.
Fanya haraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amen. Haya, sogea hapo. Weka mdomo wako vizuri. Sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Sema tena Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Sema tena mara ya pili.
Bwana Yesu asante.
Mara ya tatu sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
Mara ya nne.
Bwana Yesu asante.
Mara ya sita.
Bwana Yesu asante.
Mara ya saba.
Bwana Yesu asante.
Sema tena.
Bwana Yesu asante.
Nyamaza kimya na umtoke huyu kwa jina la Yesu. Amen. Kaa hapo. Mshukuru Mungu, kaa hapo. Mshukuru Mungu. Kaa hapo dada. Aliyekuleta kanisani nani?
Jirani yangu yule kule kambeba mtoto.
Haya, bado natengeneza ulimi Yesu sasa. Ulimi umekuwa mzito. Hebu angalia ulimi wake. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unaona ulimi ulivyokuwa mzito? Hebu angalia ulimi sasa unatengenezwa na Bwana Yesu. Na uamuru ulimi wako na ung'oa huu uje ulimi wako halisi. Ulimi huu uwe mwepesi kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa ulimi uwe mwepesi na naweka ulimi wako sahihi na uondoa ulimi wa kimsukule kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Amen.
Haya, ongea, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Tena.
Asante Yesu.
Tena.
Asante Yesu.
Na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka. Amefungua macho yako, sema asante Yesu.
Asante.
Sema tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, angalia hapa, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Haya, imba sasa, imba mwimbo wote, imba mwimbo wote.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona.
Ameniona kwenye uzima wangu, ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye amemuona, ametuona, na mchungaji wetu amemuona, Baba mbinguni ametuona, ametuona.
Nitamwimbia Bwana Yesu. Ameniona, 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 ameniona. Haya, waambie, waambie hao. Unajisikiaje? Ongea vizuri sana, nenda ongea. Simama hapo.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri mpaka hapa sasa hivi. Sikutegemea kama nitapona, maana nilikata tamaa.
Alafu huo mwimbo ambao anaimba sasa, Roho akaniambia aimbe mwimbo huo. Nashangaa naye anaimba huo mwimbo. Weka tu mdomo vizuri, wala usihofu, umeshinda. Sawa?
Sawa, nimeshinda, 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 nimeshinda kwa jina la Yesu, nimeshinda.
Umefanyaje? Sema tena nimeshinda. Sema tena nimeshinda. Sema tena nimeshinda. Kwa jina la Yesu. Hali ile haitanirudia tena.
Ile hali haitanirudia tena, ulimi wangu utakuwa sawa kama ulivyokuwa sawa sasa, na utaniweka milele sawa, na kinywa changu kiwe sawa kama kilivyokuwa sasa, na kiwe sawa milele kwa jina la Yesu.
Ulimi wangu utakuwa sawa kama ulivyokuwa sawa sasa, uendelee kuwa sawa milele, na kinywa changu kiwe sawa kama ilivyokuwa kinywa sawa sasa, na kiwe sawa milele kwa jina la Yesu. Amen. Haya, imba tena, imba tena, imba tena, imba.
Amen. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Hapo sasa sawa. Hapo sasa ndo napataka.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana Yesu.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, ameniona uzima wangu, amenitetea huyu, ameniona, ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Endelea Bwana.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 amenitetea.
Nitamwimbia Bwana. Ameniona, ameniona. Mungu amekusaidia, usiogope. Amen. Amka, usilie, mshukuru Mungu, mfute ndani yake. Simama, usilie. Haya, shika. Mshukuru Mungu, sema asante Yesu kunisaidia. Amen. Anaenda kwake. Alikuja na nani? Njoo wewe dada, umekuja nani? Hebu tueleze ilikuwaje? Tueleze ilikuwaje mwenzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Huyu dada ni jirani yangu.
Aha.
Ilikuwa jana saa 6 usiku, binti yake akaja kuniita nyumbani.
Aha.
Akaniambia mama aongei.
Aha.
Nikamwambia mbona ametoka hapa vizuri?
Saa ngapi hiyo? Saa 6 usiku.
Mimi sijaenda, nikasema labda mume wake amezoea kumsema sema Labda amempiga, nikaogopa, maana nikimtetea anakuja kunifokea.
Aha. Aha.
Nikalala. Ilipofika saa 8, nikaona tu watoto wapo nje usiku. Ikabidi nitoke nje, ila kwake sijaenda. Ila asubuhi naamka kufanya biashara yangu hapo nje na anaandaa, akanifuata saa 11. Sasa mimi nikamuuliza Mama Elisi haitiki, Mama Elisi haitiki, Mama Elisi haongei. Nikamwambia kwani umekuaje? Jino linauma? Ni nini? Nikamwambia tema mate hawezi. Ongea nisalimie hawezi. Mtoto analia mbembeleze hawezi. Umekuaje? Nikamfanya hivi mdomo hauendi. Kachukua maji ya kunywa nikampa, hawezi kunywa hata maji. Mpaka muda huu hajala chochote.
Mpaka mjao hajala chochote.
Sasa mimi nimeenda huko nimerudi nakuta watoto wanalia. Nikaenda kumchukua mtoto wake shule. Nikamleta. Nikamwambia nikorogee uji, akakataa. Nikachukua unga wa muhogo nikamkorogea uji, nikachukua kijiko nikamwekea huku, uji haukuingia. Namwambia tema mate, hataki.
Njoo Mama Lisa mwanangu. Njoo mwanangu, wewe jiachie usio wala na njoo na njoo kimbia wao. Huyo tena nakimbia. Mwenye uji aniletee hapa. Lete kiti.
Nikamwambia hivi, twende kanisani kule kuna namba za dada, mimi nilishuhudia kule kanisani siku moja. Nilimpeleka ndugu yangu japo
Kama kuna uji, nani ana uji? Nani kaja ana uji? Una bajeti nao usiku?
Basi akaniambia siendi, naenda kule kanisani kwenye maombi. Nikamwambia wapi? Akaniambia kule chini. Mimi nikamwambia siendi, basi we nenda, mimi huko siendi.
Wapi sasa?
Sijui kanisa gani huko, sijui Efata, sijui wapi.
Haya.
Akaenda. Alivyorudi nikamwambia vipi, mbona huko hivyo hivyo? Akasema nafuu kidogo. Nikamwambia kula, akakataa. Kamwambia kula, kunywa maji hawezi. Leo akaondoka. Nikamwambia leo Jumatano kuna maombi kule Mbagala, sijui kwa mchungaji nani, twende, mimi napafahamu. Akakataa, akasema naenda kule. Akaenda. Alivyorudi mimi sikuchoka, sikufanya kazi yoyote wala sikuenda ibadani. Nikamsubiria. Alivyorudi saa 1 nikamwambia Mailisi, mimi nakusubiri hapa, nimepata buku na kupeleka kanisani, twende.
Maskini.
Akakataa. Mimi kaomba tu moyoni, kawa naomba tu kimoyo moyo.
Rafiki wa namna hiyo si ndio mzuri?
Basi nikamaliza, nikamuita bodaboda, nikamwambia nisubiri pale njia panda, kuna mtu nakuja naye.
Rafiki zako shida wote wanakuambia ombea tu. Lakini rafiki unapata rafiki wa namna hii jamani, si mzuri sana huyo.
Nikambeba huyo yeye na mtoto, tukaenda. Kufika njia panda anasita, akamwambia panda, mimi natangulia, kaa nyuma, yeye akaa nyuma na mtoto wake. Tumekuja kufika hapa anasita kuingia, akamwambia twende, ndo akawa amekubali.
Akawa anasita kuingia hapo.
Ndo akawa amekubali kuingia kanisani.
Kumbe ndo kuna muujiza wake. Takasa kwa damu ya Yesu. Kunywa uji mwanangu, jala. Mungu wa Yeremia sio Mungu wa dini. Hii ni neema kubwa ya Mungu aliye hai. Naitwa Prophet and Apostle Jeremia Joseph Irunda aka mzee wa kunyoosha. Neema inayopatikana hapa ni kubwa. Neema ni kubwa mno. Haleluya. Alikuwa anaweza kunywa uji hivi?
Hapana, hata kutema mate hawezi.
Na alikuwa hataki hata kuingia hapa. Angalia shetani alivyokuwa wa ajabu, anakuzuia mahali sahihi ambapo kuna utetezi wako. Kunywa dadangu ushibe bwana. Sawa dadangu, mimi nakupenda mwe na Yesu wangu anakupenda. Wewe kabila gani? Mngoni. Aya. Wangoni mbona mnateswa sana, mnashambuliwa mwe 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 mwe. Mama Komba. Piga uji dadangu. Ujala toka asubuhi. Toka juzi ujala.
Toka juzi nilikula usiku.
Unaona Mungu huyu. Toka juzi alipokula usiku, mtu ajala. Alafu hao watu wa dini ndio wanamsema Yeremia, manabii feki, manabii wa uongo hao. Ngengengenge. Mbona nyinyi mmekaa naye siku mbili? Hapa amekuja dakika tu masaa tu, huyu hapa anakunywa uji. Neema zinatofautiana. Badala ya kuniombea mnanipiga madhabahuni.
Mnanisema vibaya madhabahu, mniombee sasa jamani kwamba huduma ikue na mimi nisonge mbele. Unanipiga madhabahuni na mchungaji. Salamu zimefika hizo. Hii inaenda hivyo hivyo bila kuedit. Naitwa Jeremia bwana. Mungu kani. Au manabii wa hivyo, ningekuwa mimi nabii fake, ningekunyisha uji wewe? Si ningeondoka zangu mimi. Lakini nakunyosha uji ni upendo wa Kristo. Sali mahali ambapo kuna upendo. Mtumishi wa Mungu ana upendo. Tunda la Roho ni upendo. Sasa mimi nakunyosha uji. Umetoa sadaka?
Nimefika sadaka ishatolewa.
Lakini ulikuwa na hela kutoa sadaka?
Nilikuwa na 500.
Sasa 500. Umepata muujiza, hata sadaka hujatoa. Kapata muujiza. Na uji wangu nampa bure. Huu hapa. Si ningeunywa mwenyewe hapa nilipo, niko kwenye mfungo, ningeunywa mwenyewe. Lakini nampa yeye. Mwenyekiti, unaona? Kumbe tungeondoka watu walikuwa na mateso. Ni kweli muda unaenda, muda umepita, lakini tunawasaidia watu. Dada, watu wajala toka juzi. Ana siku ngapi? Tatu. Siku tatu ajala. Leo anakula. Sasa si Mungu huyo sasa. Alafu ndo niroge uchawi wako unipate uchawi. Kwa sababu Mungu anajua kuna watu wengi wako ndani yangu wanatakiwa wasaidiwe. Utakachonilipa mimi ni maombi tu, niombee. Ombea huduma hii. Sio wengi wanapenda hivi kwa sababu wao hawafanyi, Mungu hawatumii hivi. Kwa hiyo vita ni kali, lakini omba tu Mungu aendelee. Umeshiba? Malizia basi hiki, malizia hiki kidogo mwanangu. Asante. Amka, nenda tu sasa ukafurahi maisha. Nenda, ukifika nyumbani
Kunipa mikoba.
shangazi yako atakupa mikoba. Hata ni tayari nishamaliza. Yaani nimemrudia yeye, sawa? Alafu sasa unasali wapi?
Kwa sasa leo nitasali hapa.
Kwanza utasali hapa.
Ndio.
Na ni kweli.
Ndio.
Uwe karibu na hii madhabahu.
Amina.
Kwa sababu Mungu amekufungua madhabahu hii.
Ndio.
Sasa ukienda sehemu nyingine shauri yako.
Hapana.
Ukiwa kwenye moto shangazi akugusi tena.
Amina.
Sawa?
Amina.
Na akutesi tena.
Tena.
Sawa?
Sawa.
Haya, nenda.
Barikiwe.
Ubarikiwe wewe. Mimi tayari baraka za Mungu zipo hapa. Njoo nawe dadangu, ubarikiwe sana. Nimependa mimi uinjilisti wako. Yesu akutendee mema, asikuache. Huo moyo ndio marafiki wa namna hii.
Na pia nilisahau jamani. Kuna siku mimi nilimleta dadangu, akaja na kijana wake hapa. Lakini naona kijana sijui hajapendezewa sijui nini, akamtoa dada kwa hasira, lakini yeye mgonjwa alipokea maombi. Hadi amefariki, akawa anashukuru siku hiyo aliyofika hapa. Alipata nguvu za kunyanyua mkono na kushika kikombe.
Ndio.
Lakini kwa kauli kijana wake alizozitoa, nikamwambia njoo twende tena, dada akakataa, akaniambia nipeleke tu nyumbani.
Kijana wake aliongea maneno mabaya.
Ndio.
Msamehe tu.
Sasa ndio hivyo, bahati mbaya tumempeleka nyumbani, amefika tu amemaliza wiki akafariki.
Vijana hao ndio walivyo. Basi inawezekana huyo kijana wake ndio kacheza mchezo. Sawa mwanangu, wewe achana nao hao. Vijana hao wana kazi mpaka wabane ndio wanautawaona hapo. Achana nao hao. Wewe unafikiri mtu ambaye amekufanyia mabaya atapenda ufunguliwe? Sasa nataka tu uve tu halisi mali. Sasa kijana alikuwa anatarget, inawezekana mama ana vimirasi. Kwa anataka tu aondoke mama ili ale. Kama mama alipata nguvu, kwa nini usimlete tena siku ya pili na tatu akafunguliwa? Akaendelea kuwa sawa. Useme usiseme, si tunasaidia watu. Utukane usitukane, shauri yako. Unataka tuvae suti. Oh, mbona avae suti? Sasa suti ndio utumishi. Upako ukae kwenye mavazi, upako unakaa ndani. Moyo ukiwa safi, unamuona Bwana kwenye utumishi wako.